Biashara mtandao imekuwa na changamoto mbalimbali kiushindani na kwa kuzingatia mteja. Changamoto hizo ni pamoja na mosi, baadhi ya wafanyabiashara wa mtandao huwa sio waaminifu, na hivyo wateja wanaojaribu kununua bidhaa kimtandao ambazo hawazijui wanatapeliwa fedha zao au kuuziwa bidhaa ambazo hazilingani na matangazo yaliyofanywa katika biashara hizo. Hata Watanzania wengine kuna wakati fulani biashara wanataka kununua magari, wanapeleka hela tayari, baada ya wiki mbili tatu anangojea gari lije, anaangalia kwenye mtandao nakuta hii kampuni haipo, labda iko na nyingine. Maana kimtandao huoni hiyo bidhaa, unaagiza hujui, kwa hiyo ni rahisi kutapeliwa. Ya pili, kukosekana kwa mfumo thabiti wa kutanzua matatizo yanayotokana na udanganyifu katika biashara ya mtandao au kulipwa fidia pale ambapo inajulikana au inabainika kwamba huduma hiyo au bidhaa hizo hazilingani na matarajio ya manunuzi. Ya tatu ni kukosekana kwa mfumo stahiki wa kuhakikisha kuwa walaji wanapata elimu ya kutosha kuhusu haki na wajibu wao kabla ya kufanya maamuzi ya kimiamala kwenye biashara mtandao. Ndugu wanahabari, katika maadhimisho ya mwaka huu, Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na mamlaka za udhibiti yaani EWURA, LATRA, PURA, TCAA, TCPA na TACAC imeandaa shughuli mbalimbali ili kufanya siku hiyo iwe na value addition, iwe muhimu na shirikishi. Na shughuli zilizopangwa kufanyika katika maadhimisho hayo ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, tutakuwa na maonesho kwa wadau wa ushindani yatakofanyika tarehe 3 hadi 5 Disemba 2019 katika viwanja vya Mnazi Mmoja hapa mjini Dar es Salaam. Maonyesho hayo ni kwa watu wote na hakuna kiingilio, hivyo wote wanaalikwa, na mamlaka za udhibiti, wafanyabiashara na taasisi nyingine watakuwepo, na wadau wote wa ushindani wanakaribishwa ili waweze kushiriki.